Asante. Haya, haya.
Asanteni sana. Mimi kwa majina najulikana kama Bosco. Mimi kile naweza sema, Mr. Speaker, ni kana kwamba Rais William Ruto huwezi mlinganisha na Kalonzo bwana. Kwanza saa hii rais mahali yuko, kama anaweza nisikia, aende kanisani apige magoti
Kabisa.
sababu hii kanisa kwa mtazamo wangu ni kama ndiye imemshika mkono mpaka akakuwa president. Leo hii wewe unatuma maaskari wanaenda kufurusha wenzako kanisani? Hapana. Mimi kwanza nataka nisikie Rais William Ruto ataongelelea nini kuhusu mama na Gachagua kutupiwa tear gas na maaskari ndani ya kanisa. Very bad. Sawa, si mara ya kwanza. Na huyu Ruto, hebu niwaulize, mnajua uongozi, niliwaambia hapa, uongozi huombwa mara moja, mara ya pili si kuombwa. Kama umedeliver unapewa direct. Uongozi unatolewa mara ya kwanza, mara ya kwanza ndio unazunguka unaomba uongozi. Ukishauchukua tu ushaingia mkononi, ukideliver vizuri kwa mwananchi, mwananchi atakuregeshia kura tena. Lakini kama wewe uliingia uongozini ukaomba kura ukapewa, alafu kwanza wewe kwako pale Baringo watu wanauliwa hapo na wananyang'anywa mifugo zao, na wewe ulichukua maaskari hapo ukalipeleka Haiti, alafu bado mwaniambia hiyo ni tutamu. Hiyo ni tutamu kweli? Sasa huyu sisi hatumuchukii, hatumuchukii. Ule ukweli uongelewe bwana. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nasema hivi.
Ah, nenda zako wewe kama mnandi au pepewe.
Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Saa hii tunavyoongea hapa saa hii, Kalonzo na Ruto ni watu tofauti. Kalonzo ni kiongozi, na hata baba mwenyewe alituthibitishia afadhali Kalonzo mara 10 kuliko Ruto. Leo hii ndio maweza niambia ati hiyo ndio inaitwa two term. Na nimeshukuru sana Mheshimiwa Mr. Omindo pale. Kumbe Omindo wenu wa Kalonzo. Asante sana brother. Niliwaambia mtakuja tu. Mtakuja. Kalonzo tukiwa Kenya hii bila kudanganyana, hajawahi chukua ya mtu. Na ndio maana mnasemanga Kalonzo sijui hana pesa. Ni vile hajawaibia mwananchi wa Kenya. Ndio maana mnaonanga hana pesa, lakini kama ni pesa yake hakuna familia yake anayo. Lakini hii matilionea mingi mnaosema hana sababu, hajawahi ibia mwananchi. Kwani mwataka kiongozi gani? Mwataka kiongozi gani jamani? Na by the way, Mwenyezi Mungu anaonyeshanga watu. Umeonyeshwa na Mwenyezi Mungu peupe, kiongozi ndiye huyu. Sasa Ruto, mnakuja kutuambia ati Ruto. Ruto kile amefanya dunia hii nimeona mara moja. Kwanza alikodisha ndege milioni 200 akaenda kulala kule, alienda watoto wakifukuzwa shule. Ni kweli si kweli? Huyu huyu Ruto juzi ametuambia atatupeleka Singapore. Singapore gani? Na watoto wenyewe hawajaenda shule. Unasema watoto waende bila uniform na mtu mwenyewe anapata pesa ya hand to mouth. Haya. Huyo Ruto anakuambia peleka mtoto shule, na wewe mwenyewe ile pesa umepata, asante sana, ile pesa umepata hata haiwezi kupeleka Taita, utakula sio siku ishe.
Summarize, summarize, summarize. Asante sana, asante sana mheshimiwa.
Na nikimalizia, Mr. Speaker,
5 seconds.
nikimalizia, tafadhalini nawaomba kwa heshima, chukueni kura, pigieni Kalonzo kura.
Ukitaka hospitali yenye dawa, pigia Kalonzo kura. Ukitaka serikali haina corruption, pigia Kalonzo kura. Ukitaka watoto wasome vizuri, pigia Kalonzo kura. Asanteni sana.
Asante sana.